Shukuru Mwenyezi Mungu amenijalia neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo nimeiona kaski ya leo, na zaidi ya yote nimepata nafasi ya kuketi kwenye kiti hiki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na kupambia siku kwenye shughuli za kispoti. Jana tulifanikisha kuanzia saa 3 hadi mwendo wa saa 4 asubuhi, na leo bana pia tumejajia studioni kama pishi la wali kuhakikisha kwamba tutakupambia siku kwa yale ambayo yamefanyika viwanjani. Lakini leo tunafanya kitofauti kidogo, gumzo viwanjani siku ya Jumanne. Tunazungumzia Jumanne ya leo tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2023, na Jumanne nyinginezo tutakuwa tunaalika magwiji, wakufunzi na washikadau wa michezo kuhakikisha kwamba tunadadavua mengi ambayo yanahusiana na masuala ya spoti. Hivi karibu kwa moyo mkunjufu tuhakikisha kwamba tunamla bata hadi kuku aone wivu, manake nimekuandalia mengi ambayo tutakuwa tunajadili papa hapa na mgeni ambaye nitakuwa namtambulisha muda uso mrefu. Hakikisha kwamba unasema nasi kwa nambari yetu ya SMS ama nambari ya ujumbe mfupi ambayo ni 0705 780 844, 0705 780 844. Sema nasi pale ukiwa na swali lolote, ukiwa na jambo lolote, tusemezane kuhakikisha kwamba tunafanikisha kipindi hiki, manake kipo kwa ajili yako. Studioni sipo pekee, nipo na bingwa ambaye tumetagusana naye kwa kipindi kirefu, akaja akapotea kidogo, nami pia nikapotea, ishara tosha kwamba tulipoteleana, sivyo? Akaenda kwenye shughuli zake za hapa na pale, lakini bana leo tumepatana studioni kuhakikisha kwamba tunajadili mawili matatu kwa yale ambayo atakuwa na kufaidi wewe msikilizaji. Leo tunaangazia masuala ya mchezo wa karate. Tumezoea mchezo wa soka, mchezo wa raga, mchezo wa riadha na mashindano mengine kama vile ya mchezo wa vikapu, lakini leo bana tunakuja kivingine vingine, tunaangazia mchezo wa karate. Ushawahi shiriki mchezo wa karate wewe? Unafahamu namna mchezo huu huchezwa? Unafahamu sheria zake? Basi bingwa yupo papa hapa kuhakikisha kwamba anatuchanganulia na tuelezea pia safari yake katika mchezo huu wa karate, mambo yalikuwaje. Agapetus, hujambo?
Sijambo, mzima kabisa.
Mzima eh? Siku nyingi sana bana, hatujatiana jicho. Majuzi tu tumekutana viwanjani baada ya kipindi kirefu. Labda bana, shughuli zako zimekuwaje kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa shwari?
Shughuli lazima siendelee. Hiyo ndio hali ya kawaida. Ni lazima mtu ajitume. Lakini pia mambo mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu, maana ndiye anatuelekeza.
Naam. Aha.
Ya.
Kabisa. Mara ya mwisho kabla tuja kutana kule maeneo ya Misikhu, ulikuwa na kikosi fulani pale maeneo ya Kanduyi, baadaye ukaelekea maeneo ya tumeka ulikuwa Kimilili, baada ya pale ukaelekea Uasin Gishu kidogo, ukatupia tupia jicho tena eneo la Nairobi. Sasa hivi umerejea maeneo tena ya magharibi ya Kenya kuhakikisha kwamba unakuza vipaji kwenye mchezo wa karate. Safari inakuwa kuwaje? Kanduyi, Kimilili, Uasin Gishu, Nairobi.
Kwa kweli tunaweza sema ni mambo na maisha, na kwa kila kitu nafanya ni lazima mtu kuwe na shughuli. Saa zingine shughuli za kupa kitu kidogo, maana una mahitaji.
Naam.
Na kwa kispoti sana sana huu mchezo wangu wa karate haujatiliwa maanani sana, so unaona ni unajipa mwenyewe ile nafasi ya kufanya kitu, lakini ni hakuna support kidogo, na vile vile pia una mahitaji, so ndio unaona tunakuja na kitu mzuri, alafu baadaye kwa sababu ya mahitaji pia unaona unatafuta mbinu zingine mahali kuna nafasi, ndio unaona tena unapotea.
Naam. Naam. Aha. Naam. Aha. Naam. Unasonga kabisa.
Hiyo ndivyo.
Labda kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji wakati huu ambaye anafuatilia kipindi hiki cha Gumzo Viwanjani, amfahamu huyu Agapetus Namnabo ni nani kimichezo. Unaweza tuweka wazi ili akufahamu zaidi, kuhakikisha kwamba tutakapoanza bana safari hii ya kuangazia masuala ya karate, angalau awe amepata background yako. Agapetus Namnabo ni nani?
Okay, Agapetus Namnabo ni kijana mpole. Ni kijana ambaye amesaliwa pale Matili RC, Kimilili constituency, kwa mbunge ambaye anajulikana kama Didmus Barasa, na pia ni mkaaji wa Bungoma.
Naam.
Ndivyo.
Aha. Hivi huu mchezo wa karate Ulianza kukumbatia lini? Maana unapata kwamba kuna wengi ambao wamekuwa wakijitosa katika ulingo huu kidogo wakahepa, wakajiunga labda na mchezo wa soka, wengine wakajiunga na mchezo wa raga na michezo mingineyo kama nilivyotaja kimbele. Mchezo wa karate ni wa aina gani na ulianza kuupenda lini huu mchezo?
Okay, mchezo wa karate kwa kuwa mmoja wa hiki kikosi nilianza nikiwa primary.
Naam.
Na ilinivutia sana nikiwa Kitale. Na kabla ya hayo mi nilikuwa nafanya ile inaitwa gymnastic. Na nilianzia pale Misikhu. So baadaye nikasonga Kitale. I think nilikuwa primary was in 2016, 06, 06, 2006.
Naam.
Hapo ndio nilipata kuna mahali walikuwa wana train. Lakini sasa shida ilikuwa ni kwamba ukiingia pale ni lazima ulipe, upate support ya mzazi. Na vile vile mzazi mimi angependa kuona hayo maneno. So nilikuwa naenda kuiona kwa umbali na naenda kuifanya kule kwingine. Na napata zile skills, naangalia, natazama, alafu nikienda najaribu kufanya jinsi walikuwa nafanya. So it was like nilikuwa passion na ndo maana nilianza kuona kwa umbali na nikajaribu kutafuta jinsi naweza karibia kabisa. Yeah.
Na sasa kuanzia hapo sasa ikakuwaje, ukajiingiza katika masuala ya karate kabisa? Ulianza labda kushiriki mashindano ama ujiunga na kikosi, baadaye mkaanza kuingia viwanjani, ukapewa mafunzo ya kutosha kuhakikisha kwamba labda unawakilisha kikosi fulani, ama kulikuwaje?
Kwa kweli kwanza challenge zilikuwa mingi sana kwa sababu sikupata support. Maana kulingana na familia yangu huo mchezo ulikuwa ni mchezo mbaya, mchezo ambao unaonyesha kwamba ni mtoto mtukutu, wewe ni mtu unataka kupiga watu, na pia walikuwa wanataka nizingatie masomo sana.
Naam.
Lakini talent haina control kabisa.
Naam.
Na niliona niko passion kwa ile area sana, so ilinipa challenge kidogo na pia support ya nyumbani ikawa chini, nikaonekana kwamba sipendi kufuata utaratibu wao. Lakini hii nayo nikavutiwa sana, so nikasonga kidogo, but ile time nilianza kuwa karibu na huo mchezo ni ile time nilifika Nairobi.
Aha.
Mahali panaitwa Athi River pale KMC. Nilikutana na mwalimu fulani anaitwa Kelly. Na pia hivyo hivyo aliitisha pesa na pesa ndio kila kitu.
Naam.
So ilikuwa ni kwamba I think ilikuwa mwaka wa 2009 sasa. 2010, I mean 2010.
Naam.
Yeah, so hapo nikaenda jinsi alivyoniambia, wewe sasa huna chochote, uje ukiwa ukitufanya nini, ukitufagilia tojo, alafu baadaye tuone kama tutakuruhusu siku moja moja. So nilikuwa najituma pale, saa zingine nakaa tu, yeye anashughulika na wale ambao wamelipa, maana pia hiyo ni kama ndio ilikuwa kazi yake. So hakuwa ananipea attention sana, but vile vile akinipa nafasi kidogo najumuika na wengine. Then hapo kitu ilinisaidia sana, nilianza kufuatilia kidogo yenye naona pale nafuatilia, alafu baadaye nilikuja nikapatana na hizi smartphone. Then kupatana na smartphone nikajaribu kuingia Facebook, hivyo naona hizi vitu ziko. Kuna mtu ambaye alinikuza sana, anaitwa Senze Kendi. Na huyu alikuwa amepost pale, tulikuwa na event ya 2014 Kenya Open. Ilikuwa inafanyika pale Kasarani na alikuwa ameweka contact pale. So nikajaribu kufuatilia kuchukua zile nambari, nikampigia, akaniambia wewe uko wapi? Nikamwambia niko Athi River. Akaniambia mwalimu wako ni nani? Sensei wako ni nani? Mjiunde kama team, alafu mkuje mfanye registration, mlete team Kasarani. Nikajaribu kufikia sensei ule mwalimu, but pia yeye hakuwa anapenda kutrain wanafunzi akiwapeleka kwa mchezo. Kazi yake labda ilikuwa ni kuwapa sana sana ni kama alikuwa anafanya biashara, so hawapei nafasi ya vijana maybe kuona ni kitu wanaweza Inaweza wafikisha mbali.
Mhm.
Nikajaribu kumwelezea lakini hakunipea ile attention.
Mhm.
Then mimi mwenyewe nikarudi kwa Sensei Kendi nikamuuliza ni kama timu yangu imefail, hawatafanya nini? Hawatashiriki.
Naam.
Akaniambia unaweza kuja kama ni individual kwa sababu iko individual. Nikasema nahitaji kufanya nini? Unahitaji kama wewe ni above 18 ni lazima ukue utume weight yako, registration na pia jina ya klabu yako.
Naam.
Nikasema sasa kwa sababu klabu haitakuja nitafanyaje? Akasema wewe tuma jina yako, weight, alafu kuna registration, nitaona jinsi
Mhm. Takusaidia.
nitakusaidia.
Mhm.
Akasema nitakuweka kwa ile time tulikuwa na hii inaitwa Technical University of Nairobi.
Mhm.
Hii ilikuwa iko Railways.
Mhm.
Nao akafanya nini? Akanifanyia registration.
Naam.
Mimi nikajiandaa licha ya kuenda, niko na passion ya kwenda kucheza. Sijui sheria ya mchezo kwanza, maana ule Sensei Kelly, ule mwalimu mwenye alikuwa wangu wa Triva, yeye kazi yake ilikuwa ni kutoanisha watu pesa.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mimi nikajua karate ukienda ni lazima ufanye nini? Mtu ufanye nini? Ujitetee. Ni kulimana tu mangumi.
Kabisa. Ndio.
Kumbe karate ni mchezo.
Ehe.
Ni mchezo ambao una sheria, tena ile sheria kali sana.
Ehe. Aha. Naam.
So mimi nikajiandaa. Sasa akili kanituma kwamba nifanye nini? Nianze kuwatch hizi mamovie sana.
Mhm.
Ndio nifanye nini? Nijiandae. So kuna movie nikaenda nikaiwatch, nikaanza kufanya the same same. Sasa naona hapa ni vita naenda.
Mhm.
Nikajiandaa, nikafanya mazoezi yangu, asubuhi naamka nakimbia nini, najua naenda Kasarani.
Mhm. Kasarani.
Niko ready sana. Nikatafuta uniform pale Gikomba nikanunua plain, angalau pia ilikuwa na maandishi maandishi of which pia haistahili.
Mhm. Naam.
So pale nikafika, siku ikafika.
Naam.
Kufika nikampigia simu, alinikaribisha vizuri sana, akanipa receipt. Akaniambia sasa wewe kategori yako ni under 60 na uko kwa novice.
Mhm. Naam.
So mi nikajipanga nikakuwa ready. Akaniambia sasa wewe wakati utafanya kata ama kumite. Mi nikasema mimi kata sijui nitafanya nini kumite, because iko kategori mbili pale, unaweza fanya kata ama kumite.
Mhm. Mhm. Naam.
So mi nikajiandaa kumite kwa sababu mi nataka kufight.
Mhm.
Haja yangu ilikuwa ni nini?
Kupigana.
Kupigana.
Ehe.
Hii ni mapigano nimeenda for the first time.
Kabisa. Naam.
Sijui sheria ya mchezo kwa kweli.
Aha.
Alafu ika happen kufika pale kulikuwa na wale wa jamaa ambao nilikuwa naona Kitale walikuwa na train. Nikaona wamefika pia wapi? Pale wameleta timu.
Ehe.
Haya, wewe umekuja vipi? Nikasema mimi nimetokea huku na nimeshafanyiwa registration nini. Sasa si kuwauliza mambo mengi.
Naam.
Then time ikafika, nikaona wachezaji wanacheza nini, hata kufunga bell sijui.
Mhm.
Wakati waliniita mimi wakanisaidia kufunga bell pale.
Naam.
Kuingia hivyo kuna sheria afaa uanze utulie nini. Mimi vile tuliingia hata referee hajaanzisha mchezo, mimi ndio nimerukia kwa mwenzangu.
Mhm. Mhm.
Nimemrukia teke.
Naam.
Naona tu wanasimamisha mchezo. Nashangaa ni hizo terms pia sizielewi vizuri.
Naam.
Then nikaona kulikuwa na pale referees wanainua vitambaa, kuna red na blue.
Naam.
Sasa kuinua hivyo waliinua red, mimi nimefungia belt ya red.
Naam.
Nikaona ni kwamba nimeshinda.
Umeshinda. Naam.
Naanza kufurahia. Kumbe ilikuwa ni warning wamenipatia.
Aha.
Tena ya pili kurudia, nikasema sasa huyu lazima nimfanye nini? Nimpige vizuri sasa.
Mhm.
Sasa kidogo kidogo hivyo tena nimerudia makosa.
Makosa.
Then nikakuwa disqualified.
Mhm.
Nikatoka nje.
Naam.
Nikafikiria nimeshinda nikaketi pale.
Mchezo.
Naambia sasa next ni nini? Kumbe nimeshakuwa disqualified, afanya nini? Siwezi endelea.
Kabisa.
So wale wa jamaa wa Kitale wakaniambia, "Eh bana, wewe hii ulikuwa una train wapi?" Nikasema Athi River. Ati hawachesangi hivyo, umefanya makosa sasa.
Mm. Makosa.
Nikasema aje na nimepiga mtu.
Mm.
So umeona wamesema mimi ndio nimeshinda, wameinua nini? Ati hapana, umekuwa disqualify, uendelee.
Mhm. Naam.
Wachezangi hivyo.
Mhm.
So hiyo kitu ilinisaidia nianze kutafuta nini, kufuatilia sasa sheria za mchezo, na pia nilikuwa naingia pale YouTube nikifuatilia.
Naam. Aha. Naam.
Then nikakuja nikakutana na chairman wetu wa saizi ambaye ni Dr. Gregory, principal wa Magema Friends, ambaye akaanza kunileta kwa utaratibu wa mchezo.
Mhm. Naam. Mhm.
Ile mwanzo kidogo kidogo nakutana naye ananielekeza.
Naam.
Hapo ndio nilianza kuelewa mchezo.
Mhm.
But hivyo hivyo nilikuwa na ile leadership.
Aha.
Yaani naweza kutana mahali watoto kwa kile kitu nimejua nikuwe kama mimi ndio train. Sasa nilikuwa najiita master.
Aha.
Ile kitu nimeona kwa either kwa movie ama wapi, nasanya watoto naanza kuwa train.
Naam. Mhm.
Na hiyo kitu nilianza mapema sana. Na nilianzia hapa pale Kitale wakati nilikuwa naishi na dad, na kabla pia nielekee Nairobi.
Aha. Naam. Naam.
I think hiyo ilikuwa mwaka wa 2008.
Mhm. Mhm.
So hiyo ilinisaidia kwa sababu kila mahali ninapoonekana mahali nahitaji kufanya nini, kwa ndio mimi na train.
Aha. Yes.
Na ile kitu nimeona pale, nimeangalia tojo pale kidogo, wamenafanya nini, naenda nafanya nini, natafuta watoto na wasanya, naanza kufanya the same.
Naam.
So sikujua kwamba kufanya hivyo pia ilikuwa inani perfect na inakuwa inainua ile passion yangu, na hiyo ndio ilinisaidia sana.
Aha. Naam.
Nikafuatilia, nikakuja nikakutana na hawa wale watu wa federation kama Sensei Bon,
Mhm.
kina Sensei Kendi, wale ambao watu wanaelewa mchezo. Wakaanza hapo ni Nairobi, na kwa hii connection ya kuattend hizi events nikaanza kuchikaza.
Hapo ni Nairobi sasa? Mhm. Naam.
So event ya 2014 ilinifungulia hiyo kujuana na watu wa federation.
Mhm.
Then 2015 nikaingia kidogo shughuli za kutafuta.
Naam.
Nilikuwa Mombasa, sikukuwa active.
Mhm.
Hiyo 2015 mwisho nikakuja Nandi County.
Mhm.
Kufika Nandi County kulikuwa na sherehe hiyo ya Mashujaa Day.
Mhm.
Then nilikuwa na uniform yangu na nilikuwa nachukua part of entertainment. So kile kitu nilikuwa napata kidogo, nikaenda nikasema nina kitu hapa naweza present.
Mhm.
Wakasema sawa. Ni nini? Nikasema karate.
Naam.
Kuingia pale nika present vizuri. Then kutokea hapo nilikuja nikatafutwa na one of the, kulikuwa na mwanamke pale, sikumuelewa, kumbe alikuwa ni manager wa shule fulani pale Kapsabet, ni shule kubwa sana, inaitwa Baraka School.
Mhm. Mhm. Naam.
Akaniambia tunaweza ongea. Nikasema ya, unaweza funza kwa shule? Nikasema naweza. Sasa ukuje. Hakuniuliza kitu chochote.
Mhm.
Nikakuja akanipa utaratibu nini, mimi nikaanza kufunza shule hiyo mchezo.
Mhm. Naam.
Sasa kufunza ilibidi sasa nikaanza kufuatilia nini online kidogo, naangalia utaratibu wa huo mchezo na pia kuuliza wale maseniors ni wapi ama kuna tournament tujipange hivyo na hivyo.
Naam. Mhm.
Then ule Sensei Kendi huyo alishangaa sana.
Mhm.
For the first time 2014 mimi nimekuwa kama individual, nimefanya vile visanga nilifanya huko Kasarani, na watu walikuwa pale, wale ma referee walikuwa waliniona nikifanya zile visanga.
Mhm. Naam. Aha. Naam.
2016 nampelekea timu Nairobi, timu ya watoto.
Naam.
Nimebeba watoto wangapi? 40.
Mhm.
Napeleka wapi? Competition.
Naam.
Na ile kidogo yenye nilikuwa nimeanza kujua na walicheza vizuri. So from 2016 nikaanza kuwa involved na hizi events.
Mhm. Naam.
Na hizi events ndio zimeniinua, zimefanya nikaelewa utaratibu wa mchezo.
Ndio.
So mpaka wa leo ndio unaona nimekuwa pale Bungoma kikazi, maana ni lazima nitafute.
Mhm. Mhm. Ndio. Aha.
Kwa kweli naweza sema hapa kwetu Bungoma kuna challenges, na unaona mtu kama mimi ndio nipate kazi, labda nijitume kama Nairobi nipate kampuni.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Sana sana sasa ukikuwa hauna nafasi ya kufanya nini, ya kushughulikia tena Hawa watoto. So inabidi ile time tena niache shughuli zangu kule nirudi, na nikirudi kwa ground naanza kitu nakuwa mzuri.
Mhm.
Kama pale ulisema sasa nilikuwa nimeanza pale Kanduyi, nilikuja na timu mkaniita interview hapa hapa uwanja ndege, nilikuwa wanafunzi wengi sana nimekuwa nao pale Kimilili, niko na wanafunzi wengi, nimetembea kwa mashule, lakini unaona mimi kitu nafanya sana sana nikiwa pale kwa shule ninaangalia talent, nakuza mtoto anaweza fanya hivi na wanapenda sana, lakini ile support
Naam. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio nakosa.
ndio nakosa.
Unapozungumzia support na shughulikia ama unazungumzia jambo gani?
Support pale, unajua mtu kama mimi, hii ni skill niko nayo, na sana sana unaona field kama ya sports sana sana mmekuwa mkiangalia football, vitu zingine hizi, but sasa tukuje upande wa martial art,
Mhm. Mhm.
karate. Karate ni Bungoma.
Naam.
Umesikia mahali popote timu ya Bungoma imewakilisha mahali hizi michuano ya karate?
Sijasikia.
Tuseme labda ni taekwondo. Na taekwondo imetokea wapi? Kibabii.
Kabisa.
Hiyo ni shule peke yake ndio tumeisikia.
Mhm.
Na si eti kwamba hapa Bungoma hatuna makarateka, wako, lakini wametorokea wapi?
Mhm.
Wameenda Nairobi, wameenda hizo places zenye wanataka timu, wametoroka kwao. Lakini mimi nimekaa chini nikajiuliza, nisipofanya nyumbani nitafanya wapi? Kwa sababu nimefanya, nimeenda Nandi, nimefanya, tumejulikana.
Naam. Mhm.
Nandi ndio imeniinua nikajulikana kama nikawa part of the federation, wamenijua. Sasa hizo ukiuliza Agape wananijua kwa sababu ya nini?
Naam. Mhm.
Nandi. Na niende Nandi nianze kuconvince nitoe karate ile nimetrain na watoto wamekuwa wakiparticipate vizuri, wakiperform vizuri, wakikuja washindi, wengine nimeona wamekuwa successful.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Na ni mahali ambapo watu wanaamini mbio, na niende watu waamini nini?
Aha.
Karate.
Karate.
Je, nyumbani itakuwa ngumu kwangu?
Naam.
So kitu na uzungumzia about support ni hawa viongozi.
Mhm. Mhm.
Kama kulikuwa especially huyu mheshimiwa ule nani Ababu Namwamba ni mtu muungwana sana.
Mhm.
Amekuja na hii mambo ya talanta.
Naam.
Vitu kama hizi ndio nafaa watupe nafasi.
Naam.
Sisi tunajua sana kuzifanya kwa ground.
Mhm.
Tumeongea na walimu, tumeongea na principals, wamekubali hizi vitu wanazipeleka kwa shule, wanasukuma hiyo maneno waweke kwa kalenda.
Mhm.
Na tukiongelea mambo na karate, mambo na karate ni mchezo ambao uko clean sana, lakini kuna watu wachache ambao wanafanya nini?
Mhm.
Wana paint hiyo image. So ukiona tunapeleka karate kwa shule, walimu wanakuwa na wasiwasi, wazazi wanasema tulipeleka watoto shule wasome ama wajifunze kupigana.
Mhm. Naam. Aha.
So ile kitu tunataka kuelezea wazazi na walimu kwa jumla na hao viongozi kwamba karate ni mchezo kama football, kwa sababu uko na ile discipline ya hali ya juu karate.
Naam. Mhm. Aha. Mhm. Naam.
So kuna tu watu wachache ambao wana paint huu mchezo wetu na sura mbaya, especially like 2 weeks ago kulikuwa na issue ilitokea Nakuru, hizi gyms, kasema gyms za Nakuru zinafanya nini?
Naam. Mhm. Naam.
Zina train wahalifu karate, si ndio?
Mhm.
Hiyo karate unaitumia kufanya nini? Uhalifu.
Naam.
So ukiona watu wenye wanafanya vitu kama hizo ni watu ambao hawajulikani na federation.
Mhm.
Ni mtu ametoka tu from nowhere na style yake, anaenda pale anapewa license, anaweka ile kitu kwa gym, anaanza kutrain watu for self defense, for nini, purpose yake haelewi ana train nani.
Mhm. Mhm.
Watu kama hao tunataka kuwaona, especially kwa hii kaunti yetu.
Mhm. Naam.
Kama kuna gym yoyote hapa Bungoma ambayo ina train kitu inaitwa martial art, it's either karate ama any style,
Mhm. Mhm. Mhm.
ni lazima wafuate utaratibu. Hapa tumeamua kwa hii kaunti tuko na chairman anaitwa Dr.
Mhm. Naam.
Gregor Mahano ambaye ataangalia martial art yoyote, style yoyote ya karate hapa Bungoma, it's either imepelekwa shule ama kwa gym.
Mhm. Naam.
Unaona, ni lazima huyo mtu atafute mwalimu waonge, tumwangalie ni nani anafanya style gani.
Naam. Mhm.
Je, hii style yake imetoka wapi?
Mhm.
Kama ni taekwondo, tuko na Taekwondo Association, Kenya Taekwondo Association, hiyo tunajua.
Mhm. Ndio.
Kama ni karate, tuko na federation yetu.
Yes.
Kama ni kembo, tuangalie Inajulikana. Na huyu mtu ni nani? Je, hawa watu wake wanawajua? Kwa sababu mambo kama hayo ndio itafanya nini? Inatuharibia sura ya karate. Na hii karate tunapeleka wapi? Shule.
Kabisa.
Unaona?
Ndio.
So watu kama hao tunataka kuwakalia hizi gyms. Kama umefungua gym, unataka kufanya fitness, fanya tu fitness.
Yes.
Wacha kuweka hapo sijui karate, sijui nini, na hatukujui.
Naam. Naam.
Ukitaka kufanya hivyo, tafadhali utafute mtu mmoja kwa hii kaunti.
Naam.
Mwalimu Gregor Mahano ambaye ni mwenyekiti, atakupa utaratibu.
Ambaye ni mwenyekiti.
Na je, kama wewe unafanya style yote, tutafuatilia tujue wewe ni nani.
Kabisa. Kabisa. Agape, tulie tu pale, umezungumzia awali kuhusiana na mchezo wa kata na kumite. Labda tuelewe tofauti ya mchezo huu ama labda na majina haya mawili, kuna utofauti upi? Kata, kumite, pia kama kuna mchezo mwingine itabidi bana utufahamishe pale mbio mbio tu tukielekea, maanake naona kwamba pia muda nao unatupa kisogo.
Okay.
Kumite na kata.
Tukizungumzia mambo na kata, hii ni display. Hii ni kitu ambayo inatoka kwa, iko na techniques.
Naam.
For example, kata ni kitu una display ambayo imefomiwa.
Naam.
So it's like kama kata kuna hizo majina, kuna zile form, ile nini imefomiwa, kuna labda, kuna Takyok Shodan, Heian Shodan.
Naam.
Hizo ni vitu zimecombine kuform kata.
Naam.
Na hizo ni techniques ambazo pia utakuja kuzipata kwa kitu inaitwa bungai ama uisitumie kwa kumite.
Naam. Aha. Naam.
Na hizo ni basics. Na karate unasemanga karate ni basics. So hizo vitu tumecombine ndio zimeform hiyo kata.
Aha. Naam.
Unaona? Na tukikuja training tunaanza kustrain tukifanya kitu kimoja kimoja.
Aha. Kimoja. Naam.
So kata ni kitu
Imepangwa. Labda mwelekezi wetu kidogo tupe picha mbili hivi, tuone kama labda tunaweza pata zile skills ama zile tactics ambazo anazungumzia hapa Agapetus Namnabo kwenye ile video ambayo atakuwa anaitazama. Mwelekezi, kama una picha hizo, cheza angalau picha mbili hivi ama picha tatu, tuone bana kama atakuwa anafafanua mawili matatu pale. Aha, anaeleza kwamba atakuwa anaiangazia angazia picha hiyo baadaye. Kwa hivyo umezungumzia kata, tuangazie sasa mchezo wa kumite. Kumite nayo?
Kumite hii sasa ni sparring. Hii ni free fight.
Aha. Naam.
Na lazima utumie, huwezi ingia kwa kumite kama haujui hizo, hauna zile techniques, hizo basics hizo.
Naam.
Lazima ujue kujidefend na kustrike. Na hizo vitu zimetoka kwa hizo, zimeundwa ndio zikaform hiyo kata. So kuna hizo technique, kuna labda kina blocks like rising block, kuna akeuke, kuna kedan barai, then kuna zile strike, kuna zuki na kuna hizo maigeri.
Naam. Naam. Naam.
So hizo ni vitu ambazo unaweza combine kuzifanya ni kuzitumia kwa kumite. Unaona?
Naam.
So ndio una kumite is just a free fight.
Aha. Aha. Kwa hivyo ni hizo sehemu mbili tu, kata na kumite, ndizo zinazotumika katika mchezo wa karate.
Ndivyo.
Aha. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na labda kuna sheria zingine ambazo zinatumika kwenye mchezo wa karate. Kwa mfano sasa labda umesema kwamba labda ulipoenda katika masuala ya mchezo wa karate ulisema kwamba ni vita, mimi nimeenda, lakini ukapata kwamba kumbe sio vita, ni mchezo. Ni kipi ambacho unafaa ukifanya ukisha kwamba angalau labda unatii zile sheria za mchezo wa karate? Utatumia ngumi, utatumia mateke, ama labda mimi nikienda kwenye mchezo wa karate nitafanyaje labda ndio nipate point? Kiufupi tu.
Tukiongelea ambao sheria ni tunafunga belt.
Aha.
Tumeweka belt. Na belt hii lazima point itoke juu ya belt. So wakati unaenda competition, mtu amefunga belt, wewe unamwattack below the belt. Unataka kumpiga hizo sehemu ambazo si nzuri. Probably utapewa chui, hizo ni warnings.
Naam.
Ukiendelea utakuwa disqualify. Unaona?
Naam.
Na pia hizo point kuna sehemu ambayo yafaa uscore. Na kuna utaratibu wa kupata hiyo point. Si kumpiga tu mtu ngumi ni kama unamuua.
Naam.
Kuna utaratibu wa kupeleka ile Ngumi polepole na speed na ikuwe na power fulani ili wale referees akupee nini? Point.
Akupe point.
For example, tuko na point ngapi? Kuna viwango vitatu. Kuna point moja ambayo inaitwa yuko. Kuna zile point mbili inaitwa wazari. Then hizo 3 points ambayo inaitwa ippon. Ippon inaweza kuja kwa kicks. Unaona, ama take down, umepeka mtu chini kidogo, umemwataka.
Naam.
Hizo yuko, hizo ni punches ama zile Jordan. Unaona?
Naam.
So kuna viwango vingapi? Vitatu za kupatia point. Yeah.
Aha. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, mtazamaji. Naamini kwamba unaendelea kufurahia mazungumzo studioni, gumzo la michezo ama gumzo viwanjani. Leo tunaangazia mchezo wa karate na mlivyosikia mwenzangu hapa ambaye ni Agapetus Namunabo akizungumzia mchezo huu. Tunajaribu kufahamu tu yale ambayo hufanyika kwenye mchezo wa karate, maanake tumezungumzia sana mchezo wa soka tukisema labda tuangazie yale ambayo yanafanyika pale viwanjani kwenye mchezo wa soka, wengi watachangamka zaidi, lakini kwenye huu mchezo ambao upo ndani ya martial art, sheria zake zipi, unachezwa vipi na utapokeaje uungwaji mkono katika maeneo ya magharibi ya Kenya kando na kaunti nyinginezo ambazo zinashiriki mchezo huu. Ndiposa nimemleta gwiji hapa studioni kuhakikisha kwamba tunajadili mawili matatu. Agapetus, kuna mchezo ambao nimeshuhudia ukiwa shuleni, ukiwa katika sehemu mbalimbali, kuna kategoria tofauti. Kuna kategoria ya watoto wachanga labda umri wa miaka 5 ama 10 kwenda mbele, kuna wale 15 hadi 17 na kuna wale wa umri wa miaka 20 kusonga mbele. Hivi yule ambaye amefanya mazoezi ya karate kwa umri mdogo, labda kategoria ya miaka 5 mpaka labda 12, alafu kuna wale labda umri wa miaka 15 mpaka 18, wakienda kwenye mchezo watacheza mchezo sawa, ama kila mmoja sasa anaenda kushiriki mchezo wake, alama atapewa kitofauti kulingana na labda umri ama labda kategoria walivyogawanya katika sehemu ile ambayo watakuwa wanashiriki?
So kulingana na ile categories, kuna ile kuanzia 5 years to 6 years. Hao wanawekwa kwa kategori moja. Kama kunao labda 10 washindi, tutawatoa pale, tutawapea hiyo nafasi yao ni special. Na kuna ile 7 to 8 years, hiyo ni kategori yao.
Yes.
Kuna 9 10 years, hiyo ni kategoria yao.
Yeah.
Then 10 12 kategoria ama paka 13.
Yeah.
Then kuna ile 14 14 13, hiyo ni kategoria yao.
Naam.
So kwa kila kategori lazima tuko na ile miaka. Na watoto wanapenda huo mchezo kwa kweli, wanajitokeza.
Naam.
Like last time tumekuwa na hiyo national event ya watoto Nakuru. Watoto ni wengi.
Naam.
Tukiongelea saizi kuna hii weekend mchezo uko Nairobi. Hiyo ni kaunti ya Nairobi imehost na Sensei Kendi. Pia kuna watoto wamejumuishwa kwa ule mchezo, categories kutoka the same same age. So unaona kulingana na federation tumediscover kwamba huu mchezo hawa watoto ndio watafanya nini? Watainua huu mchezo. Ndio maana tumeingia sana sana kufuatilia umri mdogo. Ukideal na mtu mzima saa zingine inakuwa na challenge kwa sababu unapata nia yake ni tofauti. Yeye labda amekuja aingie kwa mchezo afanye mambo yake, ama ana ile anataka ile mbio kwamba yeye akuwe mtu kama mtu fulani, ama akimbie ajoin nini national team. Na ndiposa ujoin national team kuna utaratibu, jambo ambalo kwangu hata mimi sijalifikiria. Kitu yenye iko kwa moyo wangu ni mimi nione siku moja nimeona talent mahali mtu mwenye anacheza karate na nimkuze, na siku moja nimuone anawakilisha nini taifa, na nimeona.
Taifa. Aha. Aha.
So haja yangu, kwa sababu mimi sikukuwa na ile support ya mtu ku identify talent yangu nikiwa mdogo, nami nimechukua hiyo nafasi Popote ambayo ndaona kwamba kuna talent, kuna mtoto ako flexible anaweza fanya na hivi, nitatumia muda wangu nimkuze, niongeleshe wazazi wanisikize, tumsukume ili siku moja akifika kwa mikono kama ya kina Sensei Kendi, ni mtu ambaye ako sawa, hatawapea kazi nyingi.
Naam. Naam. Naam.
Na hiyo ndio kitu nafanya, na hakuna mtu ananipea support. Ni ile willingness niko nayo na naifanya na passion.
Naam. Aha.
Yeah.
Kabisa. Tukirejelea mashindano ambayo sio mashindano, naweza sema kwamba ni mazoezi ambayo pia yalitumika kama uzinduzi wa kikosi cha Karate Kings Karate kule maeneo ya Misikhu katika shule ya upili ya Magemo. Labda mliafikiaje kuhakikisha kwamba labda eneo hilo linahitaji mchezo wa karate? Labda ni kipi ambacho kilitoa uchochezi kuhakikisha kwamba mnafika katika shule hiyo na kuanzisha mchezo huu? Na niona kwamba mchezo ulikumbatiwa na wengi, manake idadi kubwa ya watoto, vijana wa umri wa kadri walijitokeza kuhakikisha kwamba wanakumbatia ule mchezo.
Kwa like nimesema hapo awali kwamba huu mchezo pia umerudi kwa counties.
Aha.
Hakuna haja ya sisi kwenda Nairobi ili tujipendekeze Nairobi, na tunatoka hapa Bungoma na tuna uwezo wa kushirikiana na watu Nairobi kuinua Bungoma.
Mhm. Naam. Mhm. Bungoma.
Hiyo ndio sababu tumekuja pamoja na mtu kama mimi. Ndiposa tufanikishe hii maneno, ni lazima nitafute wale seniors, wale watu ambao wamekaa kwa mchezo. Mimi nimekuja juzi, kuna vitu sivielewi, lakini hao watu nikiwapata haraka wananielewesha.
Mhm. Mhm.
So ndio maana nikapata principal, ule ni mtu amekaa kwa mchezo sana, na yeye ambaye tumekuja naye kwa hii mpango wa kufanya nini, ya kuweka county ambayo tuifanye nini, tuirejeshe, tuijumuishe na kaunti zingine ambapo shughuli zinaendelea wakati wote tumemaliza.
Aha. Ingine. Aha.
Alafu sasa hii mchezo ufanye nini, tumeelewa kwamba ndiposa tupate hawa watu, tunapata shule na tuiweke kwa curriculum ya shule, na ndiposa tunataka tukifanya kwa shule tufanye watu waone mchezo kwa clean.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Tunakuja na sheria zake kwamba mtu yote ambaye anataka kufanya mchezo ni lazima afuate sheria, atafute watu ambao wanauelewa.
Wanaelewa. Aha. Wazazi wamekumbatiaje ile swala ambalo labda mmelianzisha pale kiufupi?
Wazazi wamepokea sana, maana ukiona watoto ambao wamepitia kwa mikono yetu ambao tuko nao saizi wamebadilika, wana bidii darasa, wana bidii, hali ya tabia imebadilika, wanajituma.
Mhm. Naam. Mhm. Imebadilika. Aha.
Na wakati tulipokuwa tunaanza, mzazi alikuwa anaona labda ni ngumu, lakini saizi anaona mtoto amebadilika sana, na pia mtoto amekuwa active.
Mhm.
Si kama ile time alikuwa anaona mtoto ako idle, kazi yake ni kuja ni kusumbua. Ile time tunatumia kuwa avoid wasipatikane kwa mambo mabaya.
Mhm.
Unaona?
Naam.
Yeah.
Labda wewe kama mkufunzi Agapetus, najua una safari ndefu, tutakuwa tunaangazia labda katika sehemu yetu ya pili, kuna masuala mengi ambayo tujaangazia. Kuna wakati ambapo ulinigusia kwamba bana ulitamani kujiunga na kazi ya wanajeshi, lakini kile ulipokuwa ukigonga mlango unafungwa, unajaribu mambo yanakataa. Kuna mkasa ambao pia uliukumba, najua kwamba tutakuwa tunatenga muda kwa ajili ya kwamba unatuhadithia bana hadithi ile kuhakikisha kwamba pia labda inampatia motisha yule mtazamaji ambaye anatazama wakati huu. Ni kipindi kipi ambacho unakisia kwamba wewe kama mkufunzi wa mchezo wa karate kaunti ya Bungoma kiliwahi kukwaza sana ama kilikuwa kipindi kigumu kwako katika mchezo huu wa karate ambao unasema kwamba labda nikiketi chini lazima nikumbuke huo wakati?
Ile wakati kwanza nikiwa hapa Bungoma,
Mhm. Naam.
nikiwa na nimeanza pale timu ya Sasana, nilikuwa nafanya uwanja ndege, nikakuja na watoto wengi sana, na nilitamani nipate mtu anishike mkono, lakini ilikuwa ngumu kwa sababu ile time nilikuwa najituma nifanye kazi, nikaona kazi yangu kuifanya ndaifanya nini masaa kama ya usiku, mchana nimetafuta watoto.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Naam. Mhm.
Si ati nilikuwa nawaitisha pesa ama kitu chochote, lakini kumbuka pia ndio nikae mambo fulani fulani, ni lazima mtu ukue, kuna lazima unahitaji hizi pesa ili ujifanikishe, si ndio?
Mhm. Naam.
So hapo watu Niliona ni kwamba ninasukuma hii maneno peke yangu. Watu wanakuja, wanakufurahikia, wanakupigia makofi. Mwishowe jioni ikifika, wewe peke yako unaenda kwako, hata labda una chochote. Lakini si nilikuwa nachikaza sana, nikatamani sana hata wakati nilitoka hapo wengine waliniita mkora, ametoroka, sijui ameenda wapi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini nina maisha yangu na nikwambia unisaidie, utanisaidia.
Naam.
So inabidi pia nijitume, nitafute nini kazi.
Aha. Kabisa. Na tukiangazia labda ule ugumu, maanake Waswahili wanasema kwamba hapana ufanisi pasi kusumbuka. Lazima kuna kule ufanisi ama kuna ufanisi ambao labda umeupata tangu uanze mchezo huu wa karate. Kuna chochote ambacho unajivunia?
Kitu yenye naweza jivunia kwanza, naweza sema nimekuza watoto wengi na nimeona wamefanya nini, wamefanya vizuri.
Naam.
Hiyo ni kitu naweza jivunia, na pia jina langu limejengwa kwa njia nzuri, sijapatikana kwa makosa yote, na pahali popote ambapo naenda nafanya kitu yangu mzuri licha ya kutokupata support, na natoka kwa utaratibu na bila kucomplain.
Naam. Naam. Naam.
Hiyo tu kitu ndio inaweza imenikuza.
Aha. Turejee kidogo kwa kikosi cha Kings Karate. Kilianza mazoezi weekend iliyopita. Labda kuna utaratibu wote ambao mnao kuhakikisha kwamba angalau mnaendeleza masuala ya mazoezi kwa sekunde kadhaa?
Mazoezi inaendelea.
Naam.
Pale tumeshirikiana na walimu. Mimi ni kwa shughuli zangu kidogo, like twice or thrice a week wanafanya mazoezi.
Naam. Naam.
Maana tunajipanga by next year tuta host mchezo kwa hii county ambayo itajumuisha mashule.
Naam.
Sana sana tumefocus kwa mashule, na pia tutaangalia na clubs zingine kama zitaamua kujitokeza, tuone tutashirikiana kivipi, lakini sana sana tumelenga kupeleka mchezo wetu kwa shule.
Aha. Kwa shule. Hivyo ndio mambo yalivyo, mtazamaji wa West TV. Naamini kwamba umefurahia mazungumzo yetu hapa studioni, mazungumzo na mkufunzi wa mchezo wa karate, nazungumzia Agapetus ambaye ametembea katika maeneo tofauti tofauti katika kazi hii ya karate, lakini kile ambacho anakihitaji kuhakikisha kwamba anaungwa mkono, na kuungwa kwake mkono ni kuhakikisha kwamba kama ni mzazi anahakikisha kwamba anamleta mtoto pale uwanjani, anapokea mafunzo ya kutosha kama ni shule, pia inampa support ya kutosha kuhakikisha kwamba anafanikisha mchezo huu. Manake lengo lake ni kuhakikisha kwamba yeye na maafisa wengine, namna alivyowataja, kuna yule mwenyekiti wa shirikisho la mchezo wa karate kaunti ya Bungoma, lengo lao ni kuhakikisha kwamba huu mchezo unajumuishwa kwenye kalenda ya mashindano baina ya shule ya upili, namna ilivyo kwenye michezo nyingine ama michezo mingine ambayo tumeishuhudia muhula uliopita na hata muhula wa kwanza, na pia baadaye itakuwa na subiria subiria mwaka ujao kujua yapi ambayo itakuwa inafanyika viwanjani. Kwa hivyo bana, ana safari ndefu, ana mengi, naamini kwamba atakuwa nasema naye kwenye vipindi vijavyo, namna atakavyokuwa labda katika viwanja tofauti tofauti, na ameachieve mengi kulingana na alivyozungumza. Naamini kwamba iwapo pia wewe ni mzazi au mwalimu ambao unakisia kwamba labda mchezo huu kidogo ni mchezo wa watu ambao ni wakora ama wajanja, basi leo umepata challenge kidogo kutokana na mazungumzo ya Agapetus studioni. Kwa sekunde kadhaa, zungumza na yule mzazi, mwalimu ambaye labda ana dhana tofauti kuhusiana na mchezo wa karate tukimalizia.
Okay, sana sana nikianza na walimu, tafadhali mtupe nafasi, na kama kuna shule yoyote ambayo inataka kujiunga na sisi, uko umekaribishwa sana, ututafute.
Naam.
Kuna mshauri ambaye ni chairman, pia ni principal.
Naam.
Unaweza tualika kwa shule tukakupea utaratibu. Na kama wewe pia ni mzazi ambao mtoto wako anataka kujoin huu mchezo, ameona mahali popote, basi mpe nafasi.
Naam.
Bora tu mahali ambapo anaenda, ule coaches ama ule instructor tunamjua, tunamfahamu.
Naam.
Hatutaki kusikia kwamba watoto ama watu wana train vitu ambavyo vitahatarisha usalama katika kaunti yetu ya Bungoma. Hapo ndio tutakuza sana.
Hivyo ndio mambo yalivyo, mtazamaji. Wanasema kwamba mchezo wa karate namna michezo mingine ilivyo, pia ni mchezo ambao unalipa, ni mchezo ambao unapaisha, ni mchezo ambao unavisha. Unaweza ukajilea Linda kutumia mchezo huo wa karate, hauwezi ukachezewa na yeyote. Na zaidi ya yote ni mchezo ambao pia unaburudisha, maanake wakati ambapo unapata wale wataalamu wamefanya mazoezi ya kutosha kwenye mchezo huu utafurahikia. Ndio juhudi zake ambazo anazitia mwenzangu hapa Agapetus na Mnabo na wakufunzi wengine katika kaunti ya Bungoma kuhakikisha kwamba mchezo huu unaenea. Takuwa naye katika kipindi kijacho katika sehemu ya pili, ana masuala mengi ya kutueleza ikiwemo bana safari yake katika mchezo huu wa karate. Takuwa namwalika wakati mwingine kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa shwari kabisa. Kwa hivyo wewe endelea kutazama West TV, kipindi cha Gumzo Viwanjani kila siku ya Jumanne kuanzia saa 3 hadi mwendo wa saa 4 ili uweze kufaidi kwa mengi ambayo atakuwa anajadili papa hapa. Manake kama wewe ni mkufunzi, wewe ni mwalimu au wewe ni mshikadau wa michezo, tutakuwa nakualika kuhakikisha kwamba unadadavua mengi yale ambayo yanahusiana na shughuli za michezo. Agapetus, shukrani za dhati kwa kutenga muda wako kuja studioni kuhakikisha kwamba tunazungumza mawili matatu kuhusiana na mchezo wa karate. Najua kwamba mwelekezi wetu atakuwa anatuchezea video baadaye, zile picha ambazo nizinasa kule maeneo ya Misikhu atakuwa anazipata kwenye taarifa zetu kuu jioni ili aweze kupata kufahamu zaidi. Utakaporejea kule ulikotoka, wape salamu, waambie kwamba bana bado nahitaji msaada wao kuhakikisha kwamba bana vijana wanakuza vipaji vyao, na tutazidi kuangazia tuone progress namna ilivyo pale uwanjani.
Nashukuru.
Asante. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, mtazamaji. Wanasema kwamba kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Kufikia hapo ndipo nakata mikatale kwenye taarifa za michezo ama gumzo viwanjani, namna nilivyokueleza kimbele kwenye kipindi kijacho mambo yatakuwa mazuri zaidi. Mimi ni Keffas Ferdinand, wengine hupenda kuniita Tundabivu la Butama. Shukrani za dhati ziwaendee wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, akiwemo mwelekezi wangu ambaye anaitwa Viana. Siende mbali, tutakuwa narejea na vipindi vijavyo ambavyo bana vitakuwa vinaongosha moyo wako na kufurahisha macho.